Watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen. Amen.
Basi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kesi ya leo ya mzee wetu inayokabili kuhusu mauaji ya mtoto aliyolalamika, lakini wakamgeuzia kesi. Mimi niseme kwamba kitu ambacho kinatukabili sana ni Ezekieli sura ya 2 ukianzia mstari wa kwanza mpaka mwisho. Ukisoma yote ile sura inakwambia kwamba mwanadamu na kutuma katikati ya mbwa mwitu, katikati ya watu wenye nyuso zisizo na haya, yaani watu ambao wenye shingo ngumu, hawasikii, ni kama nge au mbwa mwitu au michongoma.
Amen.
Kwa hiyo Mungu kumfananisha mwanadamu na michongoma na mbwa mwitu na nge na kaa na nini, unajua mwanadamu huyo kaharibika, kafika mbali sana.
Amen.
Kwa hiyo kama tunaabudu, mwanadamu hachukii kuabudu kwetu, anachukia ule wema unaofanikisha.
Ni kweli.
Hana ugomvi na wewe kwenda kanisani.
Ah, mengi.
Makanisa ni mengi tu, unakuta unaweza ukaenda kuabudu ukarudi, lakini shetani, kwa sababu shetani mwenyewe anakuwa kwa watu, huwa anachukia mtu yeyote anayetenda mema.
Eh, ni kweli. Mm.
Kwa mfano wewe ukikaa na mtu malaya, kwa mfano Sifa na Betha hapa, mmoja wapo akiwa malaya, yani kiujumla tu hawatapatana.
Ni kweli mama.
Lakini kama watakuwa pamoja wote na tabia njema, basi watapatana.
Amen.
Au kama wote ni malaya, stori zitanoga vizuri kabisa, kwa sababu watajadiliana mambo yao.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa ndivyo ilivyo kwetu na kwa walimwengu ama kwa wacha Mungu. Nikisema kwetu, sizungumzii kwetu sisi tu, nazungumza kwa wacha Mungu walioko duniani.
Amen.
Najua hii vita ni vita ambayo iko kote duniani. Alimadamu una tabia njema, utapingwa tu.
Mm. Ni kweli.
Tena utapingwa kuanzia kwenye mfumo.
Mm.
Kwa hiyo sisi tutasimama na Mungu, haijalishi tuna mazingira gani.
Amen.
Unajua kadri unavyosimama sana na Mungu, mwishowe unajikuta tu tayari yani wewe unakuwa radhi kupoteza maisha yako kwa ajili ya Kristo.
Mm.
Ndio maana Paulo anasema sihesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana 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 katika kusimamia ile imani na upendo ambao Mungu katuachia, au tabia njema ambayo mzee wetu ametufundisha.
Amen. Amen.
Zile tabia njema basi tutaendelea kuzisimamia kwa sababu ndio faida yetu ambayo tunayo mpaka leo hii.
Ni kweli.
Hakuna aliyekuja na unafuu wa maisha hapa.
Ni kweli. Eh.
Kila mtu alikuwa na unafuu mbaya. Nilikuwa naangalia hata ushuhuda wa juzi wa Elia tu huyo kuacha mabangi.
Mm.
Yaani huwezi amini kwamba mtu anabadilikaje haraka haraka hivi mpaka Elia akabadilika tu akawa yuko hivi. Kwa hiyo unashangaa sana ule uwezo wa Mungu ambao unaendelea kutembea kati yetu.
Mm. Ni kweli.
Tunaamini kwamba Mungu katuamini, na asanteni sana kwa watu wote mnaotuombea.
Mm.
Kwa Mungu mnafunga kwa ajili yetu na mnatuombea. Maombi yenu yanafika, ndio yaliyotufanya tukawa hivi tulivyo.
Ni sahihi sana.
Tunawashukuru sana. Basi Mungu awe pamoja nanyi. Tutaonana wakati mwingine.
Amen.
Asante.
Amen.
Yesu alisema, kwa nini kunitafuta?
Yesu nakupenda umali yangu, anasa za zambi sitaki kwangu, na Mwokozi uliyeniokoa, sasa nakupenda. Sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia. Sasa nakupenda, sasa nakupenda.
Ya miba ulioiva, sasa nakupenda. Niliposikia neno lako, tamaa kwangu sasa kwa heri, matusi kwangu imekuwa historia. Baba nakupenda. Sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia. Sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia. Niwapo hai, niwapo maiti, kupendana nawe kamwe siachi. Hali za kifo zikinienea, sasa nakupenda. Mawazo machafu yamenitoka, kujichua sasa nimeacha. Akili sasa imetulia, Baba nakupenda. Asante Baba MbarikiwaMwakipesile na mama yangu Salome, sasa nimetulia, Baba nawapenda. Sasa nakupenda,